Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Another time, karibu kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok na Facebook. Tunapewa udhamini mkubwa na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Leo mchezo wa NBC ulikuwa ni Simba na Mtibwa, ambapo Mtibwa alikuwa ni mwenyeji, Simba alikuwa mgeni pale Manungu mkoani Morogoro. Na ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo wenye mabao mengi sana, takriban mabao 6 ambayo yameingia nyavuni, tukiona upande wa Simba Sports Club mabao 4 na Mtibwa mabao 2. Na kitu kizuri ni kwamba mchezo ulikuwa ni mzuri sana, mpira umechezwa na wale ambao wamekosa matokeo wamekosa, waliopata wenye furaha wamepata matokeo siku hii ya leo. Lakini mchezo ambao ulikuwa una utata utata baadhi ya maeneo kwenye uamuzi, na hiki ndicho ambacho kimenifanya nije kutafuta story kwenye mitandao ya kijamii kwa baadhi ya wachambuzi mbalimbali ambao wanakuwa wanachambua soka ili nione nini ambacho wamekiandika siku hii ya leo. Lakini tukumbuke mabao ambayo yamepigwa leo ni mabao takriban 6, lakini upande wa Simba mabao 4, tunamuona Jean Baleke akiweza kuipatia Simba bao, Fabrice Luamba Ngoma, tukimuona pia Onana Esomba akishinda siku ya leo na Clatous Chota Chama akiweza kuwainua wana Simba. Lakini kitu kizuri ni kwamba mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo ambao kwa Mtibwa Sugar waliweza kuwapa imani hata mashabiki wa upande wa pili wapinzani wa Simba Sports Club Da Young Africans kwamba mchezo wa leo inawezekana Simba wakapata matokeo magumu sana pale Manungu mkoani Morogoro, yawezekana wakapata sare au wakaweza kufungwa kutokana na kipindi cha kwanza kabla ya dakika zile za nyongeza Simba kutia kamba ya tatu. Mchezo ulikuwa kama umebalance hivi. Sasa bao ambalo linaongelewa kwa ukubwa zaidi ni bao la Chama, bao la mwisho kabisa ambalo limezamisha meli ya Mtibwa Sugar. Ikanifanya nipite kwenye ukurasa wa Instagram wa mchambuzi maarufu sana anaitwa Jemedari Saidi au maarufu kwa jina la Bin Kazumari. Sasa nipite kwenye ukurasa wake wa Instagram niweze kufahamu nini ambacho amekiandika. Kipindi cha kwanza ambacho mpira ulikuwa ni 2-3 half time, Bin Kazumari aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, alisema kwamba mechi na makosa mengi ya kitoto pande zote mbili. Walianza Mtibwa kuwabariki Simba mabao mawili ya kitoto kwa kushindwa kufuata kisongo cha kuzuia ndani ya eneo la hatari. Baleke na Onana wakafunga kirahisi. Mtibwa wakarekebisha makosa wakati muafaka baada ya Simba kurelax wakiamini jambo limeisha. Che Malone akafanya kosa ambalo hutegemei kutoka kwa mchezaji wa aina yake. Mateo akafunga kiufundi. Mohamed Hussein naye akafanya kosa kuupisha mpira wa juu ambao Mateo tena akaandika bao la pili. Mtibwa bado hawakuridhika, wakatoa zawadi ya bao la tatu kwa Simba Sports Club. Ukiacha Chama eneo la kiungo, walau kuna ushindani mkubwa pande zote, Ngoma, Kanuti, huku Juma Nyange na Kevin Nashon wakisaidiwa na Kijibwa. Kamera za Azam TV zimetunyima haki ya kutafsiri kisawasawa bao la Ngoma kama offside au hapana, lakini hata ile nafasi ambayo Juma Luizio aliipoteza ikawa kama offside, lakini Azam hawatutendei haki, hawakutuonyesha mpira, wanaonyesha tu basi ili mradi liende. Wanakosaje kuonyesha marudio matukio tata? Akiuliza swali Bin Kazumari, faida ya wanaonyesha mpira ni nini kama hatutendei haki? Basi Bin Kazumari hapo akalalamika zake. Lakini baada ya mpira kuisha dakika 90 kwa mabao 2-4, mwenyeji akiwa na mabao 2, Simba akishinda kwa ushindi wa mabao 4 ambayo amempa pointi kupitia NBC Premier League na kupata pointi 3 za muhimu. Bin Kazumari akarudi tena akasema kwamba baada ya kunyimwa penalty ya Kibu, Simba amepozwa na bao la offside la Chama. Waamuzi wetu bado wanahangaika na makosa yao ya kibinadamu. Defense ya Simba chini ya Che Malone na Kennedy Juma ilikuwa ya kawaida mno. Wanapaswa kurekebisha makosa yao. Wangekuwa wanacheza na timu kubwa, tungekuwa tunaona msiba mzito leo pande za Msimbazi. Huyu ni Jemedari Said Bin Kazumari ameandika maoni yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza akiweza kuwachambua Mtibwa akisema wamefanya makosa katika dakika 10 za mwanzoni, wakiwazawadia Simba mabao mawili, bao la Jean Baleke lakini pia bao la pili la Essomba Onana. Na akasema pia baadaye Simba akafanya makosa kupitia beki lao ukuta wa Yeriko Che Malone Fondoh na Mohamed Hussein Zimbwe wakizawadia mabao Mtibwa, lakini bao la mwisho la Clatous Chota Chama akitafsiri ni bao la kujenga kibanda au offside. Niambie kwa maoni yako wewe, mabao ya leo umeonaje uchambuzi? Lakini niambie bao la Clatous Chota Chama ambalo limenifanya mimi nije mtandaoni na kutafuta details kwa wachambuzi. Kwako wewe ni bao sahihi au lilikuwa ni bao ambalo waamuzi wa mchezo wa leo walikuwa na makosa ya kibinadamu? Maoni yako yatakuwa ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram kwa jina la JR Mtita TV, kwenye TikTok ni JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate. Hakika hawa ni matajiri wa viwanja. Wanauza viwanja vya makazi na biashara. Wana miradi sehemu mbalimbali. Kigamboni wana mradi, lakini pia kule Vikindu Mkuranga wana miradi. Kigamboni wana mradi pale Geza Ulole. Unaweza kujipatia kiwanja leo kwa bei nafuu kabisa, bei rahisi, siku ya mita moja kwa shilingi za Kitanzania 35,000. Lakini pia wana mradi Kigamboni Mwasonga, unaweza kujipatia kiwanja kwa bei nafuu siku ya mita moja kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Wana mradi Kigamboni pale Cheka, kiwanja leo hii unakipata pale siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Vikindu Mkuranga unaweza kujipatia kiwanja kupitia JSM Real Estate siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Viwanja viko mahala ambapo panafikika kirahisi, lakini pia viwanja hivi vimepimwa, huduma za kijamii zote zinapatikana kama umeme, maji, shule, barabara nzuri ambazo zimechongwa. Wahi leo kwa sababu tunafahamu ardhi ni kitu ambacho kinapanda thamani kila siku. JSM Real Estate ndio ambao watakupatia kiwanja kwa bei nafuu leo, na ofisi zao zinapatikana Kigamboni, maeneo ya Ungindoni, Madam Cash. Kama unatoka feri pale au uko pale Kigamboni feri, ukipanda gari panda gari za Tuangoma au gari za Kibada, shuka eneo linaitwa Ungindoni Madam Cash, mkono wa kushoto utaona bango kubwa, hapo hapo ndio ofisini kwao. Gonga hodi kajipatie kiwanja chako kwa bei nafuu kabisa. Utalipa asilimia 50, 50 nyingine utalipa kidogo kidogo. Na kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja la JSM_real_estate. Itakuwa ni vyema sana kama ukiamua kuwatafuta leo matajiri wa viwanja.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.